Hatua ya kwanza huwa inakuwa ni kukataa. Unapokuwa umekumbana na changamoto yoyote ile au kitu ambacho kimekuhuzunisha au kimekutia wasiwasi, kitu cha kwanza mwili wako utajaribu kukulinda, na utakulinda kwa kukusaidia wewe kuweza kukataa ile hali. Utaanza kuikataa ile hali na kuona kwamba hapana, haijatokea, haiwezekani, kuona kwamba ni kama utani vile, kwamba sio kweli. Unaweza mtu mwingine akawa anacheka, mtu mwingine anaweza akachukulia tofauti, lakini ni kwamba anakuwa kwa ufupi anakataa kile kitu ya kwamba hakijatokea. Nitakuwa natolea mifano ya watu wa makundi manne, ambayo makundi haya manne yatakuwa yanaonesha namna kila mmoja atakavyokuwa anapokea hiyo hali. Wa kwanza amefiwa, atasema hapana, sio kweli, ni uongo, hicho kifo sio kweli, na muda sio mchache fulani atatokea, haiwezekani akawa amefariki. Kama amefukuzwa kazi, atasema ya kwamba haiwezekani, wamekosea, au kesho wananiita, haiwezekani wakanifukuza kazi, haiwezekani wakanifukuza mimi, siwezi nikasimamishwa kazi hivi hivi, kesho tu wananiita hawa. Na kwa yule ambaye amepata taarifa ya kwamba ana ugonjwa ambao hautatibika, atasema hapana, wamekosea majibu, sio kweli, hawako sahihi, majibu yao sio kweli, wamekosea. Kwa hivyo watanipatia majibu mengine ambayo tofauti. Na mtu huyo basi muda huo anaweza kwenda kuamua kwenda kucheck sehemu nyingine, au kama ni issue ya kazi akienda kukaa anaona kama utani vile. Na kama ni mpenzi ambaye wameachana, anasema amna, anazingua tu, ananitania tu, haiwezekani tukawa tumeachana, kesho atarudi huyu jamaa, lazima atajirudi, atanipigia tu simu kesho, baada ya muda fulani atanipigia simu. Kwa hiyo inakuwa ni hatua ya kwanza, kila mtu lazima atakataa.